Karibuni sana, karibuni mno katika saa yetu ya ambayo tunakwenda kusikia neno ambalo naamini katika hilo tutajengwa. Tuamini kwamba sote ambao tumekuja hapa tutatoka kama tulivyoingia. Niwakaribishe sana wageni. Naona kuna wageni ambao ni mara ya kwanza kufika. Fikiri baadaye tutatambuana, lakini niwakaribishe sana. Tunakutana fellowship hapa katikati ya mji. Ni imempendeza Mungu kwamba tukutane hapa watu kutoka makusanyiko mbalimbali. Wazo hili Mungu aliweka ndani yangu, na sisi kazi yetu ni kutii kwamba umewekewa wazo na amekupa neema ya kuandaa mazingira, alafu kilichobaki yeye ndio anawaleta, kwa sababu hakuna mtu ambaye amewaleta. Hata kama umealikwa sawa, lakini kilichokusukuma kuja hapa ndio kilichokuleta, na ambaye namwamini ni Roho Mtakatifu amekukusanya mahali hapa. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Sauti yangu kidogo leo inakaa off kidogo, sio sauti yangu, lakini naamini Mungu atasema na sisi. Kwa hiyo tunakutana hapa kama fellowship au kama watoto wa baba mmoja. Lengo ni kumsifu Mungu kwa pamoja, kwa sababu sote tunamtaja Kristo. Lakini pia tusikie maneno yake ya uzima ambayo naamini kitu ambacho cha muhimu sana katika maisha yetu ni kujifunza. Kujifunza ni kitu cha muhimu sana, kwamba mtu ambaye anajifunza kila siku, maana yake ni kwamba quality yake ya maisha au namna ya maamuzi yake, namna ya mwenendo wake, unaweza ukawa una advantage moja ya kubadilika au kupatia zaidi. Lakini mtu ambaye asiyejifunza akijiona anajua, mara nyingi mtu wa namna hiyo hawezi kufika mbali, au anaweza kafika sehemu akakwama. Kwa maarifa pia ni akiba. Unawezekana kwamba utajifunza leo hapa sio kwa ajili ya nyakati hizi, lakini wakati ukifika yatakusaidia. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, anatufundisha sote, na sio kwamba mimi nilioko mahali hapa mbele ndio sijifunzi. Hapana. Mungu anaposema na sisi, anasema na sisi sote. Tutakwenda kusikia ujumbe ambao utakuwa na kichwa kinachosema umuhimu wa kuyatunza na kuyalinda maono tuliyopewa hata yazae matunda. Umuhimu ya kuyatunza na kuyalinda maono tuliyopewa hata yazae matunda. Kwa wengi hapa hili neno maono kidogo ni concept au ni neno ambalo kidogo ni sio jepesi, kwa maana kwamba inawezekana mtu akafikiri kwamba sio wakati wangu pengine wa kuanza kutimiliza maono. Lakini niseme hivi kwamba hakuna kazi ambayo inaanzishwa pasipokuwa na maono. Hakuna kazi, aidha ni taasisi au ni kampuni au ni shule au ni chochote ambacho kinaanzishwa kwa ajili ya watu, msukumo wake ni maono. Kwa hiyo hata sisi tu ambapo tumeokolewa tukafanywa kuwa ni watoto wa Mungu na tukawa ni sehemu ya ufalme wake, kwamba tukawa ni sehemu ya kanisa lake, na Yesu Kristo akatuita kwamba sisi ni watendakazi. Maana yake ni kwamba watendakazi siku zote wanachokifanyia kazi ni maono. Ni maono ya yule ambaye ameanzisha kazi. Tutakuja kuona maana ya maono, lakini tukisikia neno maono tusijitoe kwamba sisi bado hatujafikia kutimiliza maono, pengine maono yetu. Lakini ile maadam kwamba tumeokolewa na tumefanywa kuwa ni watendakazi, maana yake kuna maono ya mwenye kazi yake ya kuyatekeleza. Kwa hiyo Yesu Kristo, Yesu ambaye ametuokoa, kulikuwa kuna picha ambayo alikuwa nayo ya aina ya wokovu ambao ameuleta ulimwenguni. Sasa watendakazi kazi yao ni nini? Watendakazi kazi yao ni kutimiliza picha ya yule ambaye ameanzisha kazi. Ukienda leo hii umeajiriwa kwenye kampuni au kwenye taasisi fulani, ile taasisi inakuwa na maono. Inakuwa na maono. Na wengine hawafahamu, wengine wao wanakuta hawafahamu, hawajui. Kwa hiyo mnapofanya kazi pale, ina maana mnaangalia, mnatendea kazi maono ya yule ambaye ameanzisha au ya ile kampuni. Kama mko watu wengi kwenye kampuni, department mbalimbali, mnachokifanya wote mnatimiliza maono ya kampuni au ni kama ni taasisi. Kwa hiyo katika ulimwengu huu tuliozaliwa hapa duniani, tuelewe kwamba kuna kutimiliza maono ya kwako, lakini kuna maono pia ambayo ya kupasa kuyatimiliza. Kwa sababu iko hivi, kwa kadiri ambavyo unatimiliza maono ya wengine, ndivyo ambavyo hata yale ya kwako Mungu ambapo itapofika wakati. Kwa sababu niseme hivi kwamba katika safari yetu ya maisha kuna wakati ambapo pia itakupasa wewe, Mungu atakuonesha picha ambayo unatakiwa kuifulfill au unatakiwa kuitimiliza wewe mwenyewe. Sasa unapopata nafasi ya kukaa katika maono ya mtu mwingine, ukafanya kazi katika maono ya mwingine, maana ni kwamba ukija kutimiliza cha kwako kinakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo sisi tu watenda kazi katika kanisa au tu watenda kazi katika ufalme wa Mungu, lakini tuelewe kwamba hatutendei kazi maono yetu. Maono yetu. Hatutendei kazi maono yetu. Na tukitendea kazi maono ya Bwana wetu ambayo ni Yesu Kristo, yanatusaidia pia hata ambapo itapofika wakati, kwa sababu nimesema kwamba ndio maana nasema hili neno maono tunaweza kuona kwamba ni kitu ambacho pengine sisi sio wakati wake, kwa sababu pengine umri wetu au pengine bado hatujaanza kujitegemea. Kuna namna tunaweza tukaweka kwamba, lakini tuelewe kwamba hata mtu ukiangalia mara nyingi wengi ambao wamekuwa na maono makubwa wakafanya vitu vikubwa katika dunia hii, kuna mahali walitumika chini ya mtu. Kuna watu waliajiriwa kwanza wakatumika chini ya pengine ya kampuni au taasisi fulani au vile ambavyo wameajiriwa, alafu baadaye ndipo ambapo wakaweza kusimama wao wenyewe. Kwa hiyo ndivyo uhalisia wa maisha. Maono, maono, maono. Tunatakiwa tujue pia kuna sema umuhimu wa kuyatunza na tuliopewa. Sasa nataka nianze utangulizi, nimeanza tu maneno hayo machache ili tujione kwamba sisi pia kuna maono ya kuyafanyia kazi. Yanawezekana sio ya kwetu, lakini tunapozungumzia kanisa pap, sisi ni watenda kazi. Anasema sio ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua na kuwaeka mwende mkazae matunda. Matunda gani? Matunda ya ambayo anayataka mwenye maono yake. Kwamba unapopelekwa shambani kwenda kuzaa matunda, hauendi na picha ya matunda yako, unaelekezwa za kufanya. Na ndio maana utumishi ni maelekezo mwanzo mwisho. Yaani kama huwezi kumsikia Roho Mtakatifu, hauwezi kumtumikia Mungu. Ndio maana akasema wale wanaongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo tunataka utumishi wetu uwe na matunda, maana ni kwamba tunakaza zaidi kumsikia yeye. Na tunamsikiaje? Kwa kujifunza. Tunamsikiaje? Kwa kusoma maandiko. Kwa sababu hata Roho Mtakatifu anavyozungumza na wewe, sensitivity yako ya kumsikia Roho Mtakatifu inatokana na kiwango cha neno kilichopo ndani yako. Kwa kuwa nimejaa maneno ndani yangu, Roho unihimiza. Ni kitabu cha Ayubu kule alikuwa anazungumza, kulikuwa kuna mabishano fulani, akasema hiyo kitu mtumishi mmoja kwamba kwa sababu amejaa maneno ndani yake, Roho wa Mungu ndio umuhimiza. Kwa hiyo kuna wakati tunasema kwamba hatumsikii Mungu akisema, hatumsikii Mungu akisema. Lakini wakati mwingine haumsikii Mungu akisema kwa sababu haujaweka ndani neno lake. Kwa sababu anachokifanya yeye anakukumbusha. Anakukumbusha nini? Kile ambacho tayari kiko ndani yako. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba utumishi tuliopewa au Mungu alipotuita kuwa watenda kazi, tuelewe tu kwamba Ni kutendea kazi maono. Na ukiwa katika huduma, mimi nasikiaga watu wanasemaga maono yangu, haya huduma maono yangu. Sawa, inaeleweka, inaeleweka. Mungu anaweza akakupa mission, lakini maono, hata kama utasema ni maono yako, lakini lazima yawe ya Kristo, yale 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 ya Kristo. Utakuja kuona. Lakini anaweza akakupa mission. Mission inaweza ikatofautiana, lakini maono ni yale yale. Tutakuja kuona nikisema neno maono, maono bado hatuwezi kuelewa kwa sababu. Kwa hiyo naomba nianze hivi, umuhimu wa kuyatunza na kuyalinda maono. Cha kwanza kabisa tuelewe kwamba kitu chochote ambacho kisipotunzwa au kulindwa huishia njiani. Kwa sababu tumesema umuhimu wa kutunza na kulinda maono tuliopewa na hatima zake. Kwamba maono au kitu chochote ambacho umepewa kisipotunzwa na kisipolindwa huishia njiani. Yaani umepewa kitu chochote, hata kama ni hii simu, usipoitunza na kuilinda itaishia njiani. Maana kwamba utaipoteza, si ndio? Kwa hiyo maono pia ni kitu ambacho Mungu anakiweka ndani yako, anakiweka ndani ya mtu. Kwa hiyo hata maono pia yasipolindwa na kutunzwa yanaweza kuishia njiani. Yanaweza kuishia njiani. Na tunaposema maono sasa, maono ni picha ya wazo. Ni picha ya wazo. Wazo linalotatua changamoto na kurahisisha maisha ya watu katika nyanja fulani kama likifanyiwa kazi. Maono ni picha ya wazo. Ni picha ya wazo linalotatua changamoto au linalotatua tatizo na kurahisisha maisha ya watu katika nyanja fulani kama likifanyiwa kazi. Tukiangalia hii kitu, kwanza maono ni wazo. Mungu, moja ya kitu ambacho ametupa wanadamu ni uwezo wa ku-imagine, kuwaza, kuwa na picha ambayo hatuioni kwa namna ya kawaida, lakini ndani tunayo. Sasa maono ni picha ya wazo. Ni wazo ambalo mtu ambalo analo ndani, ambalo hilo picha, hilo wazo lipo kwa ajili ya kutatua changamoto au kutatua tatizo na kurahisisha maisha ya watu katika nyanja fulani. Kwamba sifa kubwa hapa tunaona ni picha, wazo. Hilo wazo sifa yake kubwa ni nini? Linadili na tatizo, linadili na changamoto. Lakini pia si tu hivyo tu, changamoto, tatizo, sio tatizo la nani, tatizo au changamoto ya nani, sio changamoto yako, changamoto maisha ya watu. Kwa hiyo tunapozungumza maono, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukielewe, lazima kiwe ni maisha ya watu, kwamba katika maisha ya watu kuna changamoto fulani, alafu kuna wazo lipo kwa ajili ya kutatua ile changamoto. Mtu anapoliona lile wazo, tunasema huyu mtu ana maono. Ana maono. Sasa Yesu Kristo, changamoto kwa mwanadamu ilikuwa ni nini? Changamoto au tatizo kwa mwanadamu ilikuwa ni nini? Tatizo kwa mwanadamu ilikuwa ni dhambi. Ilikuwa ni dhambi. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwamba Adam alivyoasi pale katika Eden, kitu ambacho kilisababisha kilileta mauti. Kilileta mauti. Kwa mwanadamu akapata mauti kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo ukitaka kusolve changamoto ya mauti, unatakiwa uifanye nini? Uishughulikie dhambi. Na njia pekee ya kushughulikia dhambi ilikuwa ni kupata msamaha wa Mungu. Kupata msamaha wa Mungu. Kwamba mtu aliyekosea akitaka kufuta kosa lake anafanya nini? Anabidi asamewe. Si ndio? Umekosea, umemkosea, hata kama ukimkosea Ukishamkosea mwenzi wako, ukishamkosea rafiki yako, ukishamkosea mtu, kitu ambacho kinaweza kwa sababu lile kosa lishafanyika. Hata leo hii nikimlipa, labda nimemlipa fidia ya kile ambacho pengine nilikifanya, hata kama nilikosa, lazima msamaha kwanza, kwa sababu hata kama unamlipa una fidia, kuna ile fidia itengeneze mazingira ya kupata msamaha, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alilipa fidia ya dhambi, sawa, lakini ile fidia ilisababisha tukapokea msamaha wa Mungu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni dhambi. Changamoto ilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo Yesu Kristo, kwa sababu changamoto ilikuwa ni dhambi, na dhambi ndio ilikuwa ni kwazo la kati ya mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo ili atengeneze upya mahusiano hayo, ilibidi lazima kuna hiyo mission ya yeye kuwa fidia ya dhambi. Lakini lengo kubwa ni ili tupokee msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 55, anasema, kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini ashukuriwe Mungu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ili andiko kidogo nikilielezea hapa ninaweza nikakaa muda wote. Lakini kitu ambacho tunakiona hapa, Yesu alichokuja kukifanya, alikuja kushughulikia dhambi. Kwa hiyo hata sisi kitu ambacho tunatakiwa tukifanye katika ulimwengu huu kama watenda kazi, Yesu alishashughulikia dhambi. Alishashughulikia dhambi. Sasa hiyo ndio ilikuwa mission yake. Sisi ni kuambia watu wokovu wa Mungu unaopatikana kwa njia ya Yesu Kristo, kwamba ametekeleza kile ambacho amekifanya ili sisi tuwe huru. Alafu akatuita watendakazi ili kusudi nini? Ili kusudi tuanze sasa kujenga, tuanze kujenga ufalme wake hapa duniani. Tuanze kujenga ufalme wake hapa duniani. Na nataka niendelee mbele. Nataka niendelee mbele hapa kidogo. Ninataka niseme kitu kimoja hivi kwa habari ya maono pia hapa. Kwamba maono ni kitu ambacho ukitambua kile ambacho anakiona au kile ambacho anakiona Bwana wako. Samahani jamani kidogo sauti. Kile ambacho anakiona Bwana wako, kwamba tukitambua ile kiu au kile ambacho Yesu Kristo anakiona kwa habari ya wanadamu, kwa sababu Yesu alichokuwa anaona, alikuwa anaona wanafunzi, alikuwa anaona kanisa, alikuwa anaona watu wanamrejea Mungu kwa njia yake. Yaani wakati anakuja ulimwenguni, kitu ambacho alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya kwa kuona kwamba ninafanya hiki kwa sababu nitamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila lugha na jamaa, na kuwafanya ufalme ili wamiliki katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anakuja ulimwenguni, alichokuwa anakifanya au alichokijia ni kuona kwamba anampatanisha mwanadamu na Mungu. Ile kazi ambayo ameianzisha pia iendelee kudumu. Iendelee kudumu. Kwa hiyo hata sisi kama watenda kazi lazima tuangalie Yesu Kristo anaona nini kwa habari ya maisha ya watu? Anaona nini kwa habari ya changamoto ambazo pengine ulimwengu unaziona kwamba ni haiwezekani. Unajua tupo katika dunia hii ambayo Imejaa hukumu, imejaa hukumu. Na wakati mwingine kuna mtu anaweza akafanya kitu ikaonekana kana kwamba haiwezekani kusamehewa tena, haiwezekani kuwa mwana wa Mungu. Sasa katika mazingira hayo, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba sisi kama watendakazi, ndio kazi, ndio utumishi ambao tumeitiwa, kwamba kutangaza dhambi sio tatizo tena, kutangaza msamaha wa Mungu ambao tumeupokea. Yaani sisi hatutakii tuwe ni sehemu tena ya kuwahukumu wengine, kwa sababu maono ya Bwana wetu Yesu Kristo yalikuwa ni kuishughulikia dhambi na kumfanyia watu, kumfanyia Mungu watu au kumletea watu baba yake. Kwa hiyo sisi kama watendakazi lazima tuelewe kwamba tunapotenda kazi hii ya huduma, sio maono yetu, hatutendei kazi maono yetu, hatutendei kazi maono yetu. Ukishaitwa mtendakazi tu yoyote, hata kama umeajiriwa sehemu, ukishaitwa mtendakazi, hautendei kazi maono yako. Lazima utamani kujua hivi Kristo alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona nini? Yaani mpaka Yesu kuanzisha, sema Yesu ni mwanzilishi wa imani yetu. Alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona kitu gani? Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso 4:11 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, na hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu na kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwamba alitoa wengine, alitoa watu mbalimbali, alitoa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu ni watu gani? Wale ambao wamempokea Yesu Kristo. Kwamba ukimpokea Yesu Kristo unafanyika mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu umepokea msamaha wa dhambi. Mbele za Mungu wewe ni mtakatifu. Kwanza Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo aliwatoa watendakazi. Kusudi kubwa la kufanya nini? Kusudi kubwa la kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu kuwaje? Kufanana naye. Yaani iko hivi kwamba moja ya kitu ambacho tunatakiwa tuelewe kwamba kutenda huduma ni pamoja na kwamba tunawahudumia wengine, lakini na sisi tunakubali kuhudumiwa na Kristo. Kwamba Paulo akasema mnifuate mimi kama vile mimi ninavyomfuata Kristo. Ina maana Paulo kitu ambacho alikuwa amekaza ni katika kufanya mapenzi ya Kristo. Alafu anawaambia wanafunzi wamfuate yeye kama vile ambavyo anamfuata Kristo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na kwa hiyo hata sisi tuelewe kwamba kazi yetu ni kujenga mwili wa Kristo. Kujenga mwili wa Kristo. Tunaujengaje? Kujenga kwa maana kwanza kuwahubiria watu waokolewe, kwamba kanisa liongezeke. Alafu kila mmoja kwa nafasi yake, mwalimu afundishe. Mwinjilisti kazi yake ni kufanya nini? Ni kuhubiri. Anahubiri habari njema, watu wanaokoka. Wakija huku mwalimu kazi yake anafanya nini? Anafundisha. Kila mmoja kwa nafasi yake, lakini sote kwa pamoja tunaujenga nini? Tunaujenga ule mwili wa Kristo. Na kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba utumishi katika Kristo ni kutenda mapenzi ya Kristo. Na hata haya maono ambayo Mungu ametupa au ameamua kutushirikisha au Mungu ameamua tuwe ni sehemu ya maono yake, lazima tuelewe kwamba kuna responsibility ya kuyalinda na kuyatunza. Kwamba utumishi tuliopewa katika Kristo kuna wajibu wa kuulinda na kuutunza. Kuulinda na kuutunza. Tutakuja kuona tunalindaje na kutunza maono ambayo tumeyapokea. Yaani usipokilinda kitu, kiwe ni cha kwako au umepewa, usipokilinda na kukitunza, kuna uwezekano mkubwa kwamba safari ikaishia njiani. Kuna uwezekano mkubwa safari ikaishia njiani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba tumepewa karama, tumepewa vipawa, lakini kusudi kubwa ni kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wengine. Na niseme hivi kwamba mtu yoyote, mtumishi yoyote atakapoacha kutekeleza pengine maono ya Bwana wake, yale maono kwake yeye ndio ataonekana kwamba yamekufa. Lakini maono haya, yale maono kama ni yule bwana wake yupo hai, yale maono hawezi kufa. Sasa Yesu Kristo yuko hai. Yesu Kristo yuko hai. Kwa ile kwamba kusema kwamba Yesu Kristo yuko hai, maana yake ni kwamba kile ambacho ile picha aliyokuwa nayo ya kanisa lake, kwa sababu hata Yesu atakapokuja atakuja kulichukua kanisa lake. Na niseme hivi kwamba kitakachosababisha Yesu kuja ni pale ambapo atakapoona kanisa lake ambayo alikuwa analitazamia tangu mwanzo limetimia, au ile namba imetimia. Kwa hiyo tunaweza kusema tukafikiri kwamba Yesu anaweza akaja pengine labda kwa sababu ya changamoto za ulimwengu huu, vita, magonjwa. Hapana. Ndio maana akasema mtakapoona injili ya ufalme imehubiriwa ulimwenguni kote na kuwa ushuhuda, akasema hapo ndipo ule mwisho umewadia. Kama mtasikia matetesi ya vita, mtasikia taifa litapigana hili na hili, mtasikia magonjwa ya kutisha, mtasikia. Akasema hayo yote bado. Akasema mtakapoona injili hii ya ufalme. Maana yake ni kwamba Yesu atakapokuja atakuja kulichukua kanisa lake. Kanisa lake, unajua mvunaji siku zote hivyo, mvunaji anakuja kuvuna shamba pale ambapo anaona mazao yake ambayo ameyatazamia yameshakomaa yote. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba sisi tunatenda kazi, tunatendea kazi maono, lakini haitamaanisha kwamba nikiacha leo hii kutenda kazi, nikiacha leo hii, leo nikiamua bana hii kazi ambayo Mungu ameweka ndani yangu nikaamua niachane nayo, yaani nielewe kabisa plain black and white kwamba haitasababisha maono ya mwenye maono yake kutotimia. Yaani ukiacha leo hii utumishi, hata siku moja usije tukajidanganya, nikaacha kuhubiri, sijui nikaacha kufanya nini. Tusije tukajidanganya kwamba kazi ya Mungu au yale maono ambayo Mungu ameyakusudia hayatatimiliza. Tusije tukafikiri katika namna hiyo. Na ndivyo ambavyo ilivyo. Ukisoma kitabu cha ukiangalia kitabu cha Esther 4:14, aliambiwa hapa Esther asema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo atakapowatokea Wayahudi msaada wokovu kwa njia nyingine. Umeona, alikuwa anawaambia kwamba kumbe Mungu siku zote, hata kwenye anasema neno lake alirudi bure, si ndio? Bali hutimiza mapenzi yake na ufanikiwa katika lile ambalo amelituma. Kwamba nitakapoacha mimi kusimama kwenye nafasi yangu, aidha kuhubiri, aidha kufundisha, nikiacha haita affect maono ya Bwana. Mungu atainua, Mungu ana watu wengi, atainua watu wengine. Kwa hiyo tunapotekeleza kitu kinachoitwa maono, tuelewe kwamba ni kwa neema, ni kwa neema kwamba Mungu ameanzisha, ametupa neema yake, na kwa njia ya neema hii ni ili tuweze kutenda yale mapenzi ya Bwana wetu. Kwenye kitabu cha Waebrania 12:2 anasema hivi, anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yesu Kristo ndio mwanzilishi wa imani yetu. Tuelewe hiyo kitu. Yaani hiyo tuielewe kabisa. Kwamba imani tulionayo, imani tuliyopokea, Yesu Kristo ndio mwanzilishi wa hii imani. Kwa mbeba maono katika kanisa, mbeba maono ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapokuwa sisi ni watenda kazi, tuelewe kwamba tunatendea kazi ya yule aliyeanzisha hiki ambacho tuna kisifu. Yaani tukitaka kutenda kazi njema na tuzae matunda mema, lazima tukaze kumsikia yeye, tukaze kuona namna anavyoona yeye, kwa sababu tunapoona sawasawa na anavyoona yeye, maana yake ni kwamba nini? Tutakuwa na tunapenda, yani chochote ambacho tunakifanya kikubwa zaidi ni watu. Ukiona changamoto pengine ambayo inaonekana kwa watu, pengine changamoto ya iliyopo ambayo ilimfanya Yesu kuja ni dhambi, si ndio? Ukiona pengine watu wanafanya vitu ambavyo pengine kwa sababu ya kutokumwamini Yesu, ndani mwako wewe inakuwa unatamani kuachilia neno, unatamani kuachilia neno. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba maono yanashughulikia tatizo. Maana ni kwamba sisi pia tunapofanya huduma, maana ni kwamba kitu ambacho tunatakiwa tudili nacho hasa ni kuwafanya watu waone kile ambacho Yesu alikifanya, kile ambacho Yesu alikifanya kwa ajili yetu. Kwa sababu watu wengine unakuta wamefika point wanaona kwamba siwezi kutoka hapa kwa sababu pengine ya mambo ambayo niliyatenda. Siwezi kutoka hapa, au pengine mimi napitia haya kwa sababu ya vile ambavyo nimefanya. Lakini tukiwaambia watu kwamba hayo sio changamoto, kwa sababu Yesu alishaishughulikia dhambi, ukimwamini anakubadilisha. Kwa sababu unajua changamoto iko hivi kwamba watu wanaona kubadilika ni mchakato mgumu sana. Kubadilika wanaona ni kitu lakini kubadilika actually ni safari. Kwa kadiri ambavyo tunasikia maneno yake, kwa kadiri ambavyo tunamjua vile alivyo, kwa kadiri ambavyo tunaona sawasawa na yeye, ndivyo ambavyo tunabadilisha pia mtazamo wetu. Mtu haezi kuokoka leo hii, umeongea naye habari ya injili, alafu leo hii akabadilika, haiwezekani. Yaani kuna mchakato, kwa sababu kinachobadilisha mtu ni neno. Lazima neno liingie ndani yake, lijae ndani yake, alafu limtransform kuanzia ndani, alafu litoke ule utu wa ndani uje nje. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa hebu naomba nizungumze mambo machache hapa, afu ni sauti yangu kidogo haiko vizuri. Na namna ya kuyatunza na kuyalinda maono. Cha kwanza, namna ya kuyatunza na kuyalinda maono. Iwe ni maono ambayo Mungu ameweka ndani yako au maono ya mtu mwingine. Ukifanyia kazi maono ya mtu mwingine au wazo la mtu mwingine, kwa sababu maono actually ni wazo. Ni wazo ambalo linakuja kwa ajili ya kutatua changamoto au tatizo ambalo lipo katika jamii. Kama tatizo ni dhambi, kama tatizo ni pengine ukosefu wa elimu, unaweza kana ukakaa katika taasisi ambayo inatatua changamoto ya elimu, changamoto ya mambo ya afya na kadhalika. Sisi katika imani changamoto ni dhambi. Dhambi ndio inafanya watu waenende vile wanavyoenenda. Lakini sisi ni kazi yetu kubwa kama waamini ni kuambia watu dhambi sio changamoto. Mungu anaweza akatubadilisha. Mungu anatufanya upya. Mungu anaweza akatufanya upya. Lakini bahati mbaya kumekuwa hata na leo hii unakuta watu wanajenga mafundisho ambayo yanapinga kazi ya msalaba, kwamba kuna namna ambavyo unasikia kwamba unapitia hii kwa sababu pengine dhambi za ukoo au kwa sababu si watu walifanya hivi.
Kana kwamba msalaba tena, kazi ya msalaba sio timilifu. Mungu anapokuokoa maana yake kwamba anakusamehe dhambi. Na iko hivi, kwani kwa mfano leo hii mtu akikwambia nimekusamehe, kuna kitu kinabadilika? Yaani leo hii kwa mfano umefanya kosa, mtu akwambia bana basi nimekusamehe, kuna rangi au kuna namna tofauti itabadilika. Sasa mara nyingi ukimwambia Mungu amekusamehe, umeamini Injili, umeamua kumkiri Yesu Kristo, ukamwambia Mungu amekusamehe, unaanza kusema hivi kweli amenisamehe kweli? Yaani amenisamehe. Yaani unataka pengine sijui kitokee kitu gani. Lakini Mungu anapokusamehe, hatua inayofuata ni kuanza sasa kuukulia wokovu na kuwa umezaliwa upya. Na tuangalie namna ya kutunza na kuyalinda maono. Maono kama haya ambayo nimesema, ambayo tunayafanyia kazi ya Yesu Kristo, lazima pia tuyalinde na kuyatunza. Namba moja ni kuwa na uwezo namna ya kuyatunza na kuyalinda maono. Kuwa na uwezo wa kujinyima au kuacha vingine ili kuhudumia wazo hilo. Kuwa na uwezo wa kujinyima au kuacha vingine. Je, una uwezo wa kuacha baadhi ya vitu au kuna vitu ambavyo pengine vinakuoni kwa sababu ya maono aidha ulionayo au unayoyatumikia? Kwenye kitabu cha Luka 9:61 anasema Yesu hapa anasema mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Anasema Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Yaani tunapozungumzia maono, ukiwa unatumika katika maono ya mtu, lazima pia uwe tayari kuacha baadhi ya vitu au wakati mwingine kubadilisha ratiba kwa ajili ya kutekeleza wajibu wa maono. Kwa mfano kwenye mataasisi huko ambapo tupo au kwenye kazi, wakati mwingine inakulazimu overtime, wakati mwingine inakulazimu mkubwa wako anakutuma sehemu ambapo pengine ni nje ya ratiba, si ndio? Hata sisi pia lazima tunaposema tunamtumikia Yesu Kristo, kuna baadhi ya vitu lazima tuwe na uwezo wa kuamua aidha kuvipumzisha kwa muda kwa ajili ya kile ambacho nini? Kile ambacho tunakifanya au kwa ajili ya maono ya tunayotekeleza. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza, ukitaka kutunza au maono ya Kristo, yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yetu alafu akatufanya kuwa watumishi, lazima tuelewe kwamba lazima tuwe na uwezo wa kuacha vitu vingine na kuhudumia kile ambacho Mungu anatuelekeza tukifanye. Ukishaanza kusema kwamba oh bana, sasa hapa nataka, kuna mtu pengine unaona huyu mtu anatakiwa ahudumiwe, na Roho Mtakatifu akwambia huyu anatakiwa ahudumiwe, lakini kwa sababu pengine kuna ratiba yako fulani fulani ambayo umeshaiset, unaamua kuachana nayo, kuacha hii kazi ambayo Roho Mtakatifu anakuambia, unaenda huko. Maana kwamba nini? Uwezo yale maono ambayo ya Kristo aliweka ndani yako, kwa maana kwamba amekuokoa ili uzae matunda, ni rahisi kuishia njiani, ni rahisi kuishia njiani. Kwa hiyo lazima tuelewe hivyo. Lakini pia kingine cha pili ni kujifunza maarifa ya msingi wa kile ambacho umewekwa kukifanikisha. Ni muhimu sana kujifunza. Umeitwa kuwa mtendakazi, lakini ili uwe mtendakazi ambaye utazaa matunda au yale maono ya Kristo yatatimilizwa kupitia wewe, au ile nafasi aliyokuweka uzae matunda, utamzalia Mungu matunda, lazima uelewe kwamba kuna ya kujifunza kwa waliokutangulia na kwa Kristo mwenyewe. Maarifa, maarifa. Methali 19:27 asema, mwanangu, acha kusikia mafundisho ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa. Ukiacha kusikiza mafundisho, utaanza kuyaasi maneno ya maarifa. Ndio automatically iko hivyo. Lakini jambo lingine pia ni kuomba hekima na ulinzi wa kimungu. Mungu amekupa huduma, amekupa huduma ya kutekeleza.
Unatakiwa uombe hekima kwamba nikisimama hapa pengine ninaimba, nikisimama hapa nafundisha. Mungu akakupe hekima, akakupe hekima ya kuhudumu. Kwa sababu wakati mwingine kwenye huduma unaweza kaongea vitu vingine vikaharibu au vikawafanya watu wajione pengine sio wa muhimu, vikawafanya watu pengine wajione dhaifu. Kuna namna ambavyo lazima tuelewe kwamba tumeweka katika ulimwengu huu, tunahitaji hekima ya kuhudumu. Tunahitaji hekima ya kuhudumu, lakini pia ulinzi wa kimungu. Tunaishi katika ulimwengu kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Tunahitaji Mungu pia atulinde. Kwa hiyo lazima pia tuwe tunaomba. Umepewa huduma, omba kwa ajili ya huduma ambayo ulionayo. Mungu akupe hekima ya kutekeleza kile ambacho ameweka ndani yako. Lakini si hivyo tu, uombe kwa ajili ya ulinzi wa kimungu. Yesu Kristo aliomba. Ukiangalia kitabu cha Yohana 17:15, alikuwa anaomba kwa habari ya wanafunzi wake na wale wote ambao wataamini. Anasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi, nami na watuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu, ili hao watakaswe na ile kweli. Alikuwa anaomba kwamba uwalinde. Alikuwa anaomba ulinzi hapa. Unaona, uwalinde dhidi ya yule muovu. Anasema shetani ni kama simba, sio simba, ni kama simba angurumaye, akizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo tusifikiri kwamba tumekwisha fika. Paulo mwenyewe alisema si kwamba nimekwisha kufika. Akijua kwamba katika safari ya huduma alionayo anaweza akawahubiria wengine, alafu vikafika point naye akakata tamaa, akarudi njia, akarudi nyuma. Wapo, kuna watu wameanza vizuri katika Bwana, wameokolewa, lakini wakafika point katikati wakaangalia upepo, wakazama, wakamezwa na bahari. Kwa tuone kwamba sisi ni wahudumu, tunahitaji pia ulinzi wa kimungu. Kwa sababu unaweza kufika katikati ukaacha imani. Inawezekana kabisa, kwa sababu watu wapo waliofika katikati wakaacha imani kwa sababu pengine ya kusongwa na changamoto za ulimwengu huu. Mtu pengine hana, amefika point akabanwa, akaambia bana, wewe unataka kitu gani? Unataka hiki. Unapewa kitu fulani, lakini unajiingiza katika magano ambayo yanakutoa katika imani. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe kwamba tunahitaji pia ulinzi wa kimungu. Nataka nimalizie hapa. Lakini pia ni muhimu sana tuelewe kwamba katika kazi yoyote ya huduma lazima pia tuangalie kitu kimoja, kwamba kazi ya huduma sio kazi ambayo umepewa wewe mwenyewe. Unahitaji kuwa na watendakazi pamoja. Paulo mwenyewe alikuwa na watendakazi pamoja. Yesu mwenyewe alipokuja katika ulimwengu huu alifanya kazi ya huduma, lakini alikuwa nini? Alikuwa na wanafunzi. Hakufanya mwenyewe mwenyewe. Yaani lazima ujue Mungu amekupa sehemu ya wewe ni kiungo ndani ya mwili. Kuna viungo vingine. Kwa hiyo usijitenge. Biblia inasema ajitengae na wenzake utafuta mambo yake. Tenda na wengine, tenda na wengine, tenda na wengine. Kwa sababu pia wakati mwingine ukitoka nje kabisa ukawa unafanya kimwenyewe mwenyewe, ni rahisi pia wakati mwingine kukata tamaa, kwa sababu tunapokuwa pamoja hivi tunatiana nguvu. Ndio maana hata pia kuomba pamoja ni jambo zuri. Ukiomba kimwenyewe mwenyewe, unafanya huduma kimwenyewe mwenyewe, mimi mwimbaji binafsi, mimi si mimi binafsi. Alafu mimi kitu cha binafsi sikielewagi sana. Yaani kusema mimi binafsi ina maana gani? Lakini inaelewekaga kwamba hauko chini ya pengine taasisi. Lakini nataka kusema ni kwamba nini? Kwamba tukitaka kulinda kile ambacho Mungu, yale maono ambayo ameweka ndani yetu katika huduma, kwa habari ya huduma, tufanye na wengine. Paulo alikuwa anafanya, alikuwa na wakina Timotheo, alikuwa kuna watu wakina Luka, wakina nani, walikuwa wanafanya kwa pamoja.
Ndivyo ambavyo ilivyo. Tukifanya hivyo maana tunalinda yale maono ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea neno hili, ninaamini kabisa kwamba tutatambua kabisa kwamba hii kazi sio ya kwetu. Huduma sio kazi ya kwetu. Ilishaanzishwa miaka 2000 na iliyopita. Watu walio waaminifu katika imani walioipokea wakaenda nayo, wakaiacha kwa vizazi na vizazi na vizazi hata ikatufikia sisi. Na sisi pia tutahudumu katika nafasi zetu, alafu na sisi pia tutaondoka. Kwa hiyo tuone kabisa kwamba tunapofanya hii kazi ni kazi tuliyoipokea na ni wajibu wetu kuendelea kuitangaza ili iendelee kufanya nini? Iendelee kuishi hata pale ambapo Yesu ataona sasa ni wakati wa kuja kulichukua kanisa lake. Sio kazi ambayo tukajivunia nayo sana, kwa sababu kitu ambacho umekipokea hivyo, unajua gharama ya wokovu. Yesu alilipa msalabani pale. Alipata aibu. Unajua, ngoja niseme hivi kwamba leo hii tu mtu hapa ukipata kaaibu kadogo tu unaweza kuona kila rangi. Yesu alipata aibu. Kwanza alitoka katika enzi dunia mbinguni, akaja duniani, kaishi maisha ya uhitaji, maisha ya chini kabisa. Alafu akaekwa pale msalabani uchi. Lakini lengo alikuwa ananiona mimi na wewe. Kwa ametupata mimi na wewe tuone ni kwa neema. Kwa hiyo tunapofanya huduma au tunapoitwa ni watenda kazi, tuone kazi tunayoitenda sio kazi yetu. Hii kazi sio kazi yetu. Hii kazi ni kazi ya Bwana wetu. Sisi tumepokea neema kuwa ni sehemu ya, unajua katika, mimi huwa nashangaa kitu kimoja kwamba leo hii mtu akiwa anafanya kazi pengine katika taasisi fulani kubwa, labda Ikulu au wapi, anajivunia kweli kweli kwamba mimi nafanya benki kuu, nafanya sijui taasisi gani nyeti. Lakini wewe ni mtendakazi wa Mungu katika ufalme wa Mungu. Alafu unachukulia kitu chepesi. Unachukulia kitu chepesi. Kwa sababu gani? Pengine labda kwa sababu hakuna sehemu unaenda kukinga mshahara hivi. Lakini ungejua namna katika ulimwengu wa roho Mungu anavyoshughulika na maisha yako. Kama Kristo asingekuokoa, niamini, yani kama Kristo asingekuokoa, usingekuwa hivi ulivyo. Usingekuwa hivi ulivyo. Hivi tu ambavyo ulivyo unajiona kwamba pengine nina mapungufu yangu haya, sina pengine fedha au sina hiki, sina hiki. Unaona pengine labda ni mambo makubwa. Sasa hayo alafu ujumlishe hauna Yesu. Tungekukuta kwenye majalala kule unakuta unafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo tuelewe kwamba neema tuliyoipokea hata hivi tulivyo ni kwa sababu neema inachangia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuelewe kwamba neema tuliyoipokea hii ni neema kubwa ya ajabu na ni kitu cha kujivunia, kwa maana ya kwamba ni kitu cha kuweza na sisi kuzaa matunda, kwamba tumeipokea lakini tuizungumze kwa wengine. Tuizungumze kwa wengine. Kama unaimba, imba kwa ujasiri, imba kwa kiu ya kwamba watu wasikie jina la Kristo. Kama unafundisha, fundisha ili watu wajengwe. Tukitoka hapa ili neno tukaliishi na watu wengine wamuone Kristo kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ngoja nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake hili. Baba yetu, nakushukuru kwa sababu ya neema yako na wokovu wako kwetu. Asante Mungu kwa sababu umetuokoa hivi tulivyo. Haya si maono yetu, bali ni maono yako. Na sisi ni watenda kazi katika wewe. Tunatenda kazi maono yako Bwana. Asante Bwana kwa sababu maono ambayo tumeyapokea yatupasa tuyatunze, yatupasa tuyalinde, na yatupasa pia tuyatekeleze, ili Mungu tukapate kuzaa matunda katika ulimwengu huu. Asante Mfalme kwa sababu wewe ni mwaminifu mno katika maisha yetu. Utaendelea kutulinda, utaendelea kutupa hekima ya namna pia ya kuhudumu, ili Mungu tukakupatie kuzaa matunda yale ambayo Mungu umeyakusudia kwa kila mmoja wetu. Nasi tunakurudishia sifa na shukrani mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen.